ZumaridiNews TV.
Na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kuwakilisha kile ambacho alisema na mimi siku ya jana usiku katika maombi ya kuvunja mipango mibaya ya shetani, hata kwa habari ya sherehe, lakini pia kwa habari ya kanisa. Wakati tupo kwenye kuvunja, tulivunja kwa muda mrefu kwanza, wakati tunavunja wachawi, wakuu wa anga hivyo, lakini wakati tunaendelea kuvunja hivyo, nilikuwa nikimsihi Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi, ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Basi tumevunja kwa muda mrefu sana, yani nilivunja kwa muda mrefu nikimsihi Mfalme Zumaridi aseme na mimi. Kili baadaye niliweza kupata neema ya kuweza kusema na Mfalme Zumaridi wakati huo tukilivunjia kanisa. Mfalme Zumaridi kwanza alikuja mbele yangu akaniambia kwamba, akawa anasema kwamba mimi Mungu ni kwa jinsi gani ninajitoa kwa habari ya uzao wa kwanza. Ninajitoa kwa habari ya uzao wa kwanza, lakini pia najitoa kwa habari ya dunia. Nimekubali liwalo na liwe kwa habari ya kufikisha huu uzao wa kwanza. Nimekubali chochote kisimame mbele yangu kwa habari ya uzao wa kwanza. Nitapigana mpaka nihakikishe nimeufikisha uzao wa kwanza. Lakini pia nikigeuka upande mwingine, nimekubali kwa vyovyote vile dunia lazima niikusanye mimi Mungu, irudi katika mikono yangu mimi Mungu, warudi katika makao yao ambako ni mbinguni, kwani makao ya kila mwanadamu ni mbinguni wala sio duniani. Ndio maana mimi Mungu nimekuja duniani kwa habari ya kuwakusanya dunia na kuwarudisha katika ufalme wangu mimi Mungu. Maana hakuna mwanadamu aliyetoka kuzimu wala hakuna mwanadamu aliyetoka katika mkono wa shetani. Wanadamu wote walioko hapa chini ya jua katika uso wa dunia, wanaotembea, wanaokula na kunywa, wanaofanya kazi zao zote, wametoka katika mkono wangu mimi Mungu. Haijalishi ni weupe, haijalishi ni weusi, wote wametoka katika mkono wangu mimi Mungu. Na ndiyo maana mimi Mungu niliyewaleta mahali hapa nimekuja kuwakusanya tena, kuwarudisha. Maana niliwaleta kwa tamko langu mimi Mungu duniani, na mkaishi na mkazaane. Nilitamka mimi Mungu, enendeni ulimwenguni mote mkaishi, yani mkaishi na mkazaane, yani mkaijaze dunia. Mimi ndio nilitamka, lakini tena nimekuja kuwakusanya sasa, kuwarudisha kule nilikowatoa. Nyinyi hamjatoka duniani, nyinyi ni wa juu, nyinyi ni wa juu. Kwa hiyo lazima mimi Mungu niliyowatuma duniani, niliyowaagiza kuja duniani mkazaane, mimi ndiye ninayewarudisha tena katika ufalme, mkaishi milele na hata milele. Ndiyo maana nimewajia kwa vita kubwa na mapigano makubwa, na wala bila kutetereka wala kuogopa, ninawapigania dunia yote irudi katika makao yao ya milele. Basi alipoweza kusema hivyo, akasema kwamba ndiyo maana nimejitoa mhanga, liwalo na liwe, nimejitoa sadaka katika uso wa dunia, wanangu waweze kurudi sehemu sahihi, asiwepo hata mmoja wa kuangamia kwa yeyote yule atakayenisikia mimi Mungu na kunifuata mimi Mungu. Lazima afike sehemu sahihi niliyomwandalia mimi Mungu, kwani nimeandaa kwa habari yenu, sijaandaa kwa habari ya wanyama, sijaandaa kwa habari ya majengo mnayoyaishi, sijaandaa kwa habari ya viwanja, wala sijaandaa kwa habari ya mali zenu mlizonazo. Nimeandaa kwa habari yenu wanangu, mkaishi milele na hata milele. Na ndio maana nimewaijia, na kuja kwangu sijatamka kwamba nimeijia mali zote mlizonazo, sijatamka kwamba nimeijia magari yote mlioyamiliki, madege, majumba, magorofa, maviwanda, manini, sijatamka hivyo. Nimetamka nimeijia roho zangu kuzirudisha katika ufalme. Hicho ndicho nilichokijia. Wala mimi Mungu sihangaiki na haya mnayohangaika nayo nyinyi wanadamu. Ndio maana kupigana kwangu kote sioni shida kutoa sadaka za kila aina kuikomboa dunia. Sioni shida kumwaga sadaka za kila aina kuwatoa katika makafara na maagano mliofungiwa na shetani dunia. Hapo sasa ninazungumza na dunia, kuwatoa katika maagano na makafara mliomwagiwa dunia, ili shetani awateke kuwapeleka katika mbingu yake ya kuzimu, kuwapeleka katika maeneo makao yake ya kuzimu. Lakini naamini hayupo hata mmoja niliyemwandalia makao ya kuzimu. Wanadamu wote nimewaandalia makao ya milele katika ufalme wangu mimi Mungu. Huko ndiko kwenu, huko ndiko kwenu, na hakuna atakayepinga kurudi huko. Wote mtarudi, hata uwe maarufu wa dunia nzima, unajulikana dunia nzima, lakini umaarufu wako unaishia duniani, unaishia duniani na mwisho wako ni hapa duniani. Baada ya hapo ni katika ufalme wa milele. Huko ndiko, yani hata ungemiliki nini, yani hata ungemiliki mali zote zilizoko hapa duniani ukazimiliki wewe mtu mmoja, jibu ni kwamba utaziacha, Hautoenda na mali hata moja katika ufalme wangu mimi Mungu. Lazima utaenda wewe kama wewe, kama nilivyokushusha duniani nikakutamkia ukabarikiwe, yani nikakutamkia mafanikio. Lakini wakati huo nakutamkia mafanikio kibinadamu, hukuja nayo duniani, umekuja kuyapata kupitia tamko langu mimi Mungu. Na sasa nitakuondoa kama ulivyokuja katika uso wa dunia, ndivyo nitakavyokuchukua na kuviacha vyote ulivyovimiliki mahali hapa. Kwa hiyo msijivunie mali, msijivunie utajiri, msijivunie umaarufu mlionao. Hayupo maarufu mbele zangu mimi Mungu, hayupo tajiri mbele zangu mimi Mungu, hayupo mmiliki mbele zangu mimi Mungu. Mimi ndiye tajiri wa matajiri na mimi ndiye mmiliki wa vyote vilivyoko duniani. Kwa hiyo msijivunie utajiri wenu. Nimekuja kuikusanya dunia, nimekuja kuikusanya dunia, nimekuja kuwapigania dunia, nimekuja kuwapigania dunia. Nimejitoa muhanga, nimejitoa kupokea lawama zote, matusi yote, ziaka zote kwa habari ya kuijia uzao wangu, lazima niurudishe katika ufalme. Akasema sasa ndivyo ilivyo sasa mimi Mungu, kama jinsi ninavyogharamika kwa habari ya kuikomboa dunia yangu, kwa sababu ilikuwa imekandamizwa na makafara ya karne na karne, maagano ya karne na karne, mizimu ya kila aina ilikuwa imekandamiza dunia. Lakini leo nimekuja kuing'oa dunia kwenye mizimu, kwenye maagano, kwenye makafara. Sasa dunia ni nyepesi kurudi kwangu mimi Mungu, na nitakwenda kuikunja dunia kama karatasi, hakipo kitakachoshindikana. Wakati wangu mimi Mungu ukifika, dunia ninakwenda kuifinyanga, ninakwenda kuikunja na kuipeleka yani ninakwenda kuikusanya, yani kuikunja kunja kama karatasi, maana tayari dunia nimekwisha kuitoa katika maagano na makafara ya shetani. Alipoweza sasa kusema hivi, akatugeukia tena uzao kwanza, akasema kwamba ninapigana kwa habari yenu, ninawapambania kwa habari yenu ili muweze kurudi katika sehemu salama. Maakili nyinyi sasa fahamu zenu zinatazama mali, zinatazama mali, zinatazama umiliki, zinatazama umaarufu, lakini nataka niwaambie kwamba hakuna maarufu kwangu mimi Mungu, hakuna tajiri mbele zangu mimi Mungu. Nyinyi nyote mnakwenda kurudi kwangu mimi Mungu. Ndio maana hata mwanadamu ninapomuona anahangaikia ya dunia, ufahamu wake wote na urudisha kwangu mimi Mungu, bado anautoa tena kwangu mimi Mungu, anaupeleka duniani. Ninamshangaa sana kwa sababu hata dunia nimeijia yote, dunia yote nimeijia. Haijalishi ni tajiri kiasi gani, atashuka kwangu mimi Mungu na atakwenda katika ufalme. Kwa hiyo nitawashangaa nyinyi ambao mmeketi kwangu mimi Mungu, fahamu zenu kuzielekezea duniani. Nyinyi nyote nimewaijia, nieleweni kuwa nimewaijia muda wowote ule, muda wowote ule mimi Mungu nakuondoa katika uso wa dunia, wala hutoondoka na mali zako. Mimi sina mengi na sihitaji kusema sana katika huu wakati, sihitaji kusema mimi Mungu, nahitaji kuchukua hatua ya kufanya kazi iliyonileta duniani. Nimekuja kuikomboa dunia, nimekuja kuikunja dunia, nimekuja kuirejesha dunia katika mkono wangu mimi Mungu. Sijaja kwa maneno, sijaja kwa malumbano, sijaja kwa kelele, sijaja kwa mvutano, sijaja kwa hukumu. Nitawahukumu endapo hamtokubali kunitii Mungu. Hapo ndipo hukumu yangu mimi Mungu itasimama, hukumu ya haki. Lakini nimeileta hukumu ya kweli, nimeileta hukumu ya kweli, na kila mmoja asimame katika kweli yake, kweli yangu mimi Mungu kuitetea, kweli yangu mimi Mungu kuitetea, kweli yangu mimi Mungu. Basi baada ya pale ile sauti iliweza kukata, lakini radi zikiendelea kupiga mpaka mwisho kabisa wa maombi, radi mpaka natoka kwenye maono, radi zinaendelea kupiga mpaka mwisho, sikuweza kuona kingine. Siku ya jana hiyo namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho aliweza kunionyesha. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.